Maulama wote mliokuwa hapa, wazee wangu, vijana wenzangu na wanafunzi wenzangu, binadamu hawezi kujua thamani ya umri isipokuwa pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia katika Qur'ani, lau akhartani ila ajalin qarib, lau kidogo ningecheleweshwa nikapewa one more time, extra time zile. Lakini muda huu sisi tunacheza nao. Umri ndo ras mal ya mwanadamu. Umri wako wewe, hakuna kitu chenye thamani katika dunia kama umri wako. Basi tujitahidini kuutumia umri wetu vizuri. Tuko katika aya ya 7 katika suratu Nuh. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza, wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabiyahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Qala Nuh, Sayyidina Nuh anarudisha ile takriri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya utume. Rabbi inni da'awtu qaumi, anasikitika na ya Rabbi, nimewaita watu wangu ilal imani bika, katika kukuamini wewe, si mimi. Na hapa ndipo tunapofeli watu wengi, tunafanya da'wa ili ijulikane misimamo yetu. Watu wanatangaza nini? Misimamo yao. Bali mtu hutakiwi kutangaza misimamo yako, natakiwa kumtangaza nani? Allah na Mtume Muhammad. Kwa sababu wewe hata kama hujajulikana haina maana wewe ujulikane, bora kijulikane kile ambacho unachokitangaza. Leo mtu anakuambia mimi fulani alfulaniji, mimi msimamo wangu kadha. Unatangaza nini msimamo wako bwana? Usituhadae. Qala Allahu qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Angalia hii dalili ya mitume inasema, ya Rabbi inni da'awtu qaumi, mimi nimeita watu kuwalingania ila imani bika, wa kuamini wewe, wa ta'atika, na wakutii wewe. Leo mashekhe wanataka watuiwe wao, na ukipita mbali kama hujamsalimia au hujamuita shekhe atakutukana, umuite fulani. Mfano mimi Muhammad, mami si shehe, mimi mpiga kelele, lakini mfano fulani mwambie we haji we au fulani, kwambia mimi ana shekhe. Shekhe kakupa nani we? Shehena si shekhe. Shehe hasubiri kujipa, shehe huitwa. Angalieni, sijui tumeelewana. Wakati watu walikuwa wakikataa kabisa, mtu ukimpa daraja kubwa anakwambia la, ana mughrikum fi bahari dhunub, mimi nini bwana, mmeangamia kwenye dhambi, nyie mngejua siri yangu nyinyi hata msingenisalimia. Hao maswahaba kina Abu Bakar radhiallahu anhu anaambiwa we mtu mkubwa, sema hapana, nyinyi hamjui nyinyi siri yangu. Basi Allah ajalie kheri yale mnaonidhania niwe hivyo, na yafiche yale ambayo mlikuwa hamyajui. Hao ndo mabwana. Sisi tuchukue hivi. Mwanaume mwenye kufaulu hata ndani ya nyumba yake ni yule mwanaume mnyenyekevu. Mwanaume mwenye kusikilizwa na watoto wake ni yule ambaye mnyenyekevu kwa watoto wake. Nitakupeni mfano wa kimantiki. Mfano, kuna mtu mtaani, kila ukimwona wewe anakufukuza unakimbia, kila ukimwona anakufukuza una nini? Siku moja anakufukuza ukageuka hivi, ukamsimamia, ukamwambia njoo sasa. Yule bwana akaona kweli umesimama msimamo, yeye mwenyewe akaona jamaa leo sijui kanikusudia nini. Atarudi mwenyewe mara ya pili hakufukuzi tena. Jamani, ndivyo sivyo? Ndio mfano mnezungu? Asante. Hapa pana walimu. Mwalimu, ukiwa mwalimu shuleni kila wakati unamkaribia mtoto, wewe utapiga utakunini. Siku nyingine anaweza kwambia si unipige. Maana yake umemfikisha daraja, amechoka na hatufai kuwa hivi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambia linta lahum, linta lahum, wewe ulikuwa ni laini kwao. Mtume alikuwa laini. Na hizi ndo sifa za maulama. Ulama anatakiwa wilaini, hata akitukanwa anacheka tu, anasema astaghfirullah li wa lak, Allah nisamehe mimi na wewe. Ikiwa uliyosema ni ya kweli basi Allah nisamehe, na ikiwa uliyosema umeyazusha basi Allah akusamehe.
Linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Kisha naambiwa lau ungekuwa na moyo mgumu Muhammad, hawa masahaba wote wangekukimbia. Kwa hiyo hapa ya Rabbi tunaita kwako wewe, wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum jalu asabiyahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Nimewaita katika dawa yako fil laili, wakati wa usiku, wan nahari, na wakati wa mchana. Falam yaziduhum duai illa firara, haikuwazidishia duai ulinganiaji wangu, lahum wao, ila imani, katika imani, sio msimamo wangu, illa haraban wa iradan anhu, isipokuwa ananikimbia na kunidharau. Wa inni kullama da'awtuhum ila al-imani bika, kila nikiwalingania waje wakuamini wewe, liyakuna sababan fi ghufranaka dhunubihim, iwe ndo sababu ya kuwasamehe wewe madhambi yao. Ja'alu asabiyahum fi adhanihim, wadhau asabiyahum fi adhanihim, wanaika zidole zao kwenye masikio yao. Mnajua wanafanyaje? Wanaika hivi. Wastaghshau thiyabahum. Kwa nini tujiulize, hawa walikuwa wakiweka vidole? Sisi, mimi leo nafanya darsa na nyinyi mko wengi msikitini na mmekaa mnanitulia, mnanisikiliza. Alaisa hadhihi neema, hii si neema? Mimi nafaa kukuheshimuni nyinyi sana, kwa sababu mimi nakuhitajieni nyinyi nikufikishieni ujumbe kutoka kwa Mola kuliko nyinyi mnavyonihitajia mimi. Allah ataenda kuniuliza mimi. Kwa hiyo nyinyi hata mkinipiga mimi, mkinitukana, mkanipa majina ya ajabu, mimi wajibu wangu ni kustahamili na kuvumilia ili msikie ujumbe. Haya ndo matendo tunaofundishwa, tabia za mitume. Na yoyote anayojua thamani ya hii kazi ya dini, shida alizopata mitume, hajali chochote kitakachompata katika dunia, katika sabili hadhihi dawa, katika njia hii. Kama mitume watu wanaweka vidole vyao kwenye nini? Sisi wafuasi wa mitume watu watatufanya nini? Wanaweka vidole sababu kaila yasma'u da'watal haqi, ili wasisikie hii dawa ya haki. Wataghattau bithiyabihim, kisha mwisho wanajigubika, wanajifunika mpaka zile nguo. Kaila yarauni, ili wasinione mimi Nuhu. Fikiria, hawataki kukusikiliza, hawataki na kukuona. Kuna mtihani mkubwa zaidi ya mtihani huu. Kukusikia hawataki, kukuona pia hawataki hata kukuona. Maana naomba sasa nifafanue kidogo hichi kipande cha aya 7. Inni kullama da'awtuhum, mimi nikiwalingania, nikiwaita katika dawa, ila al-iqrari, wakiri biwahdaniyatik wal amalu bita'atik, waukiri umoja kwako kuwa wewe huna mshirika, walbaraa min ibadati kulli ma siwaka, na wayakeuke wayakanushe ibada zote yasiyokuwa Allah subhana. Hapa kuna somo. Kuna watu mpaka leo wanaabudia pesa, na mtu anaoabudia pesa sio lazima isujudie, bali ikiwa yuko katika kazi yake, ikifika wakati wa sala, ikiwa anaendelea na biashara, maana yake yule anaiabudu hela. Wako watu kufanya kheri hawataki kwa sababu wanaona dunia ndo kila kitu. Na tumo sisi masahaba alikuwa akisema, Allahumma ja'ali dunya fi aidina wala taj'ali dunya fi qulubina. Ya Rabbi, ifanye dunia iwe ndani ya mikono yetu, wala usifanye dunia ikiwa ndani ya roho zetu. Sakaranu bihubbi dunya ashaddu bisakarani min khamriha, ulevi wa kupenda dunia ni mbaya zaidi kuliko ulevi wa pombe wa kawaida. Maana ulevi wa kupenda dunia hauondoki mpaka siku natolewa roho. Nasallallahu salama wal afia. Ndo haya maana yake. Wal amalu bi ta'atik wal bara'u min ibadati kulli ma siwak litaghfira lahum dhunubihim, na walingania ili wasamehe wao madhambi. Saddu masami'ahum hatta la yasma'u du'ai, wanaziba masikio yao mpaka wasikie ulinganiaji wangu. Inna lillahi. Nuhu mwenyewe ndo anasimulia hapa, mimi naizungumza, natumia mdomo wangu kwa kutumia Nuhu ndo anatumia sasa hivi alayhi salam.
Na saa nyingine mtu nje anazungumza huko, mnamwona anazungumza vitu vya kipuzi, kumbe sio yeye, shetani ndo anautumia mdomo wake kwa wakati ule, lakini mtu hajui. Kisha mtu mwambie atani matakulu, wewe unajua unachokisema. Baadhi ya muda viumbe vibaya vinatumia midomo yetu sisi. Mkeo anapokanusha kheri unaomfanyia, manake shetani kasimama na utumia muda ule mdomo wake. Na ukimpeleka kwa babake, ukimwambia mwanao unanifanyia, kwambia kitanda chake hatujakivunja huyo, bado kipo, hatujakifanyia kuni. Mpaka mwanaume unachoka, anasema da, anasema bora uzee kuliko uzembe. Sasa huu ni uzembe. Nasallallahu salama. Samanini, sijatumwa, nakumbusha tu. Maana hatari. Kwa hiyo sasa wataghattu bithiyabahum karahatu nadhri ilayya, anasema wakawa wanajifunika, wanajigubika nguo zao kwa sababu wale watu wanamchukia Nabii Allah Nuhu. Ulama mtaona hapa mpaka Nuhu aliomba dua afanye dawa asikilikane sauti lakini asionekane. Yani ikawa inasikia kana sauti tu, ye mwenyewe haonekani. Wa akabu ala al-kufri wal maasi wa ta'adhamu 'anil idgham lilhaqq wa qubuli ma da'watihim ila min an-nus. Nuhu sasa suali la kumuuliza, sisi tunamuuliza na dakika zetu hapa zimebakia dakika 10 tumalize. Wewe Nuhu, ulinganiaji huo wote ulitumia njia gani? Maana kuna kitu kinaitwa usulu dawa. Usul ad-dawa. Unapotaka kuwa mlinganiaji kuna stage lazima uzisome. Kwanza, njia moja ya dawa unatakiwa uwe na tabia nzuri mlinganiaji. Pili, kile unachokilingania unachokiita uwe unakijua na unakifahamu. Sijui tumefahamiana. Na la tatu, wale unaowalingania uwe na huruma nao na mapenzi nao. Jamani, tuko hapo katika usuli ziko nyingi. Sasa Nuhu na yeye tunamuuliza, ya Nabii Allah, ulitumia njia gani mpaka watu hawa walikukataa? Sikiliza hizi njia. Thumma inni da'awtuhum jihara. Sikiliza. Dawa jihara, nsema mimi katika njia nilizotumia nimewalingania bi'ala sauti. Jihara manake bi'ala, kwa sauti ya juu. Jamani, kama ninavyofanya mimi. Wajaharu, maana jaharu dhuhuru shay'in bi ifrati lihasati albasri au hasatu sam'i, yani rafa'tu sauti. Asema manake nilikuwa nimewalingania jiharan kwa kuinua nini? Njia ya kwanza bidawa raf'an balighan bihaithu yasmauhu alqarib walba'id, manake kuinua sauti, wa karibu anasikia na wa mbali. Tumefahamu. Twende nukta ya kwanza, tunasema tumekuamini Nabii Allah Nuh. Thumma inni a'lantu lahum, njia ya pili alotumia Nuh, wa adhhartu lahum ad-da'wa mujtami'ina, yani a'lantu lahum, nimekusanya. Sasa mnajua kukusanya, mfano kama muhadhara, akatumia njia ya nini? Ya muhadhara, si ya kuuza dawa, bali ya kutangaza dawa. Sijui tumefahamiana. Akakusanya kutangaza nini? Dawa. Njia ya pili. Wa asrartu, angalia njia ya tatu aliyoitumia, ai akhfaitu lahum, na nikawa nafanya kisiri siri, yani do by do, mtu na mtu, bampa tu bampa. Yani mfano mimi namfuata huyu bwana, kisha nakwenda kwa huyu, namfuata mzee, namfuata Amihilali, namfuata mzee mmoja kwa, hebu niambie kuna shughuli ngumu zaidi ya hii? Tumsalini Mtume Muhammad. Yani ad-da'wa munfaridin, namfuata kila mmoja peke yake. Israran, israran nini maana yake? Ai ikhfaa, tena kwa kujificha, simfuati mbele za watu, asije akasema nimemwadhirisha. Bihaithu la yasmauha ghaira almad'u, tena nazungumza naye hakuna mtu mwingine ataisikia isipokuwa yeye. Swali la kujiuliza, je, sisi tungekuwa tunayafanya haya leo Uislamu ungekuwa wapi?
Unatisha.
Unatisha, eh? Tumsalini Mtume Muhammad.
Allahu akbar. Thumma inni da'utuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Lakini neno moja tu nilikuwa nawaambia, faqultu astaghfiru rabbakum, semeni astaghfirullah. Nayo ndo Nabii Allah Nuhu alikuwa akiwaambia, wao walikataa kulitamka hilo neno. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Faqultu liqaumi, Nabii Nuhu anasema nilikuwa nawaambia watu wangu, salu rabbakum ghufranu dhunubikum, muombeni Mola wenu akusameheni madhambi. Watubu ilaihi min kufrikum, na tubuni kwake kwa ukafiri wenu wa kuabudia masanamu. Innahu ta'ala kana ghaffaran, kwa sababu Allah ni mwingi sana wa kusamehe. Nani? Liman taba min ibadihi wa rajaa ilaihi, kwa yule mtu ambaye atasema da, mvi tayari watoto wangu wenyewe sasa washakuwa watu wazima, wanajukuu, na nimeshaona nguvu zimepungua, narudi kwako ya Rabbi. Hii hawaambiwi watu wa Nuhu, mnaambiwa nyinyi na mimi. Lini tutatubia? Kwa nini bado uko katika madhambi hayo hayo ya kusema uongo? Lini utatubia? Na Mtume kishatuambia jiepusheni na uongo, fa innal kadhbi yahdi ila fujuru, hakika uongo urongo nampeleka mtu katika uovu. Wa innal fujura yahdi ila nari, na hakika ya uovu nampeleka mtu katika nini? Katika moto. Wala yazalu rajulu yakdhib, na hatoacha mtu kusema uongo, hata yuktabu inda Allahi kadhaban, mpaka ataandikwa mbele ya Allah ni mrongo.
Astaghfirullah.
Hadithi hiyo hiyo Mtume anasema alaikum bisidqi, jilazimisheni kuwa wa kweli, fa inna sidqa yahdi ila albirri, hakika ya ukweli unampeleka mtu katika wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na hakika ya wema unampeleka mtu mpaka peponi. Wala yazalu rajul, hatuacha mtu kuwa mkweli, hata yuktabu inda Allahi siddiqan, mpaka ataandikwa mbele ya Allah ni mkweli. Tujiulize mimi na wewe tuloko hapa, huko tumeandikwaje? Nyewe wenyewe mnajua, bali insanu ala nafsihi basira. Nimalize dakika 5 nimebakisha. Kabla sijaimaliza hii aya, kulikuwa kuna mtu, hikaya hii ilitokea. Huyu mtu alikuwa analewa, alikuwa anazini, kisha alikuwa muongo. Tabia ngapi hizo?
Tatu, analewa,
Ya kwanza mlevi, au sio? Ya pili zani, ya tatu akenda kwa shekhe mkubwa.
mzinifu, mrongo,
Alipoenda kwa shekhe akamwambia, uridu an atub, nataka nitubie, nirudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tabia zangu ndio hizo nilizokutajia shekhana. Sasa nianze kuacha ipi? Palikuwa hapa nao vijana, mnajua vijana age zetu hizi wanakuwa na moto kwa sababu akili zetu fupi, kama umri wetu ulivyokuwa. Kijana yote kama mimi ndo haswa akili yangu fupi kutokamana na umri wangu ni nini? Mfupi. Lakini wazee kama nyinyi akili zenu kubwa kwa sababu umri wenu umerefuka. Na hiyo ndo hakika, piga ua kabisa. Kijana akubali akatae, kwa sababu as-sabiquna as-sabiqun, Qur'ani ishatuambia alokutangulia kwenye umri kakutangulia tu. Lakini wapi leo ya right, vijana wenzangu tungekuwa tunayajua haya. Vijana wakawamsikiza shekhe atasemaje? Shekhe akasema katika haya matatu, lau kama nyinyi nakuulizeni alikuwa anatakiwa aache lipi?
urongo.
Urongo. Shekhe akamwambia acha urongo. Vijana akasema shekhe huyu analewa, alkhamru ummul khabaith, wakaanza kumtolea na maaya na mahadithi, bana pombe ndo mama madhambi yote. Shekhe anatazama watu anasema wewe acha tu urongo. Ah, shekhe huyu anazini, anatia kwa siku mimba sijui ngapi wangapi. Akamwambia wewe usiwasikilize hawa, wewe acha nini? Yule bwana mwenyewe akashangaa akasema kwangu urongo jambo la kawaida. Siku hiyo akaenda akalewa. Alivolewa njiani akakutana na shekhe. Shekhe akamuuliza, jana ulilewa? Jamaa akataka kuficha aibu yake, lakini alikumbuka kitu cha mwanzo cha kuacha nini?
Akamwambia Sheikh, wallahi jana nililewa. Fataataba Sheikh, Sheikh akamlaumu. Jaa yaumu thani, ikaja siku ya pili akakutana naye tena, yule bwana alifanya uchafu ule wa zinaa. Akakutana naye akamwambia, vipi jana ulifanya uchafu kadhaa? Akataka kusema urongo, lakini kaambiwa nini aache. Akaambia Sheikh, nimefanya, niombe kwa mimi Allah msamaha. Yule mlevi alikaa pembeni akasema, dah, kama mimi nimeambiwa uongo na Sheikh akiniuliza yote haya, sasa mimi sasa kuna haja gani ya kuzini tena? Na mimi Sheikh akiniambia na kishaniambia nisiseme uongo na toba yangu nitaka bora niache vitu vyote. Fataba hadha arrajul faada ila Allah. Kwa hiyo unaweza ukatibu kitu kimoja, lakini sawa sawa na kutibu. Ndio sasa sisi leo tunaika grill kwenye nyumba, tunaika umeme stima, tunaika na mbwa, tunasema dog, pana mbwa mkali hapa, tunaika na kila kitu kwa sababu ya nani?
Ya kuogopa waizi.
Waizi na majambazi. Lakini sisi tulikuwa tufanye kitu kimoja tu, tungekuwa hatuhitaji vyote, tungetengeza nyoyo za watu, milango ingelala wazi.
Allahumma salli ala
Nyoyo ndio Mtume anasema inna fil jasadi mudgha, hakika katika mwili wa binadamu kuna kipande cha nyama, idha salahat salahat jasadu kullu, kikitengenea mwili wote umetengenea. Wa idha fasadat fasadat jasadu kullu, na kikiharibika mwili mzima binadamu umeharibika. Ala wa hiya alqalbu, fahamuni moyo. Sisi leo tuna warsha gani ya kutengeza nyoyo?
Allah.
Kule Nairobi kuna siku zinawekwa special, jioni ikifika watu wanaenda kuchekeshwa tu. Naona mnaona kuna vipindi vile vya mtu anafanya michezo, watu wanacheka, nadhani mnajua. Sasa Mtume kishakataza, kishasema kathratu dhahk tumitul qalbi, kucheka sana kunaua nini leo? Imani, moyo unakufa. Leo sisi kila mmoja anafikiria moyo hapa, kila mmoja anafikiria tumbo, kila mmoja anafikiria chini baada ya tumbo. Alaysa kadhalik? Muda gani tutakaa tutafikiria nyoyo? Hapa mimi katika darasa hii nataka tuzijenge nyoyo zetu. Kathratul istighfar, ukikithirisha sana kuleta istighfar, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara. Mkileta istighfari sana, kama hakuna mvua Allah ataleta mvua.
Allahumma salli ala
Yursilis samaa alaykum midrara wayumdidikum bi amwali wa banin. Kama hamna mali kwa sababu ya istighfari, Allah atakupeni mali.
Allahumma salli ala Muhammad.
Leo mwambie mtu wewe si maskini, kithirisha istighfar, atakwambia kia Mungu kuna vichaa vya aina nyingi, hii aina ya kwanza hii. Lakini Qur'ani inatueleza dhiki. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, kwanza mtasamehewa madhambi. Yursili samaa alaikum midrara, atakupeni mvua itashuka. Wayumdidikum bi amwalin, kama hamna mali atakupeni mali. Mimi nishaona mtu ametajirika kwa istighfar. Nishaona, niko katika televisheni moja, niko Uingereza, mimi kwa nafsi yangu haswa, nikamwona mtu alikuwa lofa, tena ametoka Afrika huku, anaulizwa, wewe mbona umekuwa tajiri, imekuwaje? Anasema mimi nilikuwa nafanya hizi kazi za hapa na pale. Anahojiwa katika ile TV, asema subhana al-malikul qudus. Siku hiyo nikakutana na Sheikh, habari hii imenaisikia kwenye nini TV. Asema nikakutana na Sheikh, akanambia, Sheikh, mbona unasumbuka sana kwenye dunia? Muombe Allah fikra yako na hamu yako iwe akhera. Hadithi ya Mtume iko, kwa sababu ya muda wetu mchache na dakika zangu zimeshaisha. Anasema yule Sheikh alimwambia, Allahumma ij'al hammi fil akhirah. Sema dua hii, ya Rabbi nijalie fikra yangu, huzni yangu, mawazo yangu yaekewe katika akhira. Yani shabaha yangu iwe wapi? Ya akhira. Anasema nikawa na kila nikisali na inua mikono, naambia ya Rabbi nijalie fikra yangu, huzni yangu ya akhira. Nikikosa swala ya jamani huzunike.
Mtu kafa sijaenda kumzika nisikitike na vitu kama hivyo. Anasema vikenda mpaka ikafika hatua nikajiona mimi mkosaji, nikawa naleta istighfari sana. Biashara yangu ilikuwa ndogo, Allah nikaanza kuona na nifungulie kwa istighfari yangu na fikra yangu ni akhira. Tumsalini Mtume. Anasema hivyo ndio nilivyotajirika mimi. Nilipoisoma aya hii ndo nikaala wayumdidikum bi amwali, mkileta istighfari mtapata nini? Mali. Tumalize hii aya ya mwisho, bi amwali wa banin, na watoto. Mtu ikiwa anataka watoto tena wema, akithirishe sana kuleta istighfari. Wayumdidikum bi amwalin wa banin. Faida ya istighfari tunaendelea, ni aya sijatoka nje ya mada. Wayaj'al lakum jannatin, mkileta istighfari sana, kama mito river zimekauka, Allah ataleta mabustani. Ja'al lakum jannatin, mtapata mashamba, mtalima vizuri. Jannati, wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Na mito kama imekauka, basi Allah ataifukua mito ile, itatoa maji. Umeona faida ya istighfar? Tusimame tukome na hapa ya hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anauliza, malakum la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara. Hapa sasa Allah anatusumbulia kwa ule wema aliotufanyia. Kwa nini hatumuheshimu? Kwa nini hatuna adabu na Allah? Na hapa sote hatuna heshima na Allah, kuanzia mimi nilokaa hapa mpaka nyinyi mlokaa chini. Nathubutu kusema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hapa kati yetu nani alikuwa hamwasi Allah?
Allahumma salli ala Muhammad.
Na lau tungekuwa tuna heshima na Allah, Allah turuzuku kisha tunamwasi. Wewe unamwasi bosi wako anakupa.
Allah.
Bosi unamheshimu, na ukimwona bosi unamwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim, yaliongoze katika njia hiyo, kanifahamishe hela wapi zinapatikana.
Allahumma salli ala Muhammad.
Bosi wako akikwambia fika sehemu fulani time fulani nitakufuta kazi, unafika on time. Kweli si kweli? Lakini Allah anakuambia fika wakati wa swala dhuhuri time fulani, unacheza huko. Malakum lillahi waqara.
Allahumma salli.
Allah anasema waqad khalaqakum atwara, nimekuumbeni kwa stage nyinyi. Atwara, manii ulikuwa liquid white. Leo bosi wako akikuakia unatetemeka, unasema nyumbani nitafanya nini? Nipelekeni kwa mganga yupi bosi atulie? Au shekhe nipe dua ipi bosi kawaka? Huhofu kuna bosi mkubwa alomiliki moyo wako. Khalaqakum atwara, laqad khalaqakum atwara waja'ala lakum, subhanallah.
Allahumma salli.
Alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa. Anauliza, hamuoni tena amekuumbeni sab'a samawati tibaka, mbingu hizi kwa tabaka. Hawa mnawaheshimu, mnanikataa mimi. Hii ndio Qur'ani Sheikh. Weka tafuta riski tu nje huko, sema maisha magumu. Hujaumbwa kwa ajili ya kaa darasani shekhe. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hapa uko kwenye ibada ndo utafaulu, riski ipo tu. Kama kifo kilivyokuwa kipo na riski ipo. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.